Yeah, bwana, EZU Media Today ipo hapa Bariadi, au sio bwana, mkoani Simiyu. Kubwa zaidi tumekuja kuzungumza na moja kati ya wasanii wa kuigiza, yani waigizaji, lakini kwa sasa ameingia kwenye tasnia ya uimbaji kwa maana ya muziki wa kaswida. Bwana, huyu hapa ni mwanadada ambaye anafanya vizuri, lakini pia ni moja kati ya mamodo na maspecialist wa urembo, upambaji na vitu kama hivyo. So tutazungumza naye hapa, tutapiga naye story hapa, utajua mambo mengi sana kutoka kwake, na mimi nikwambie tusiondoke pembeni ya simu ya kwako. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni bonyeza kitufe cha kusubscribe, share, like na comment ili wewe wa kwanza pindi ambapo tunarusha tu taarifa zetu, wewe wa kwanza wewe kuzipata. Mambo vipi?
Safi za kwako.
Ni njema. Mimi nakujua kwa majina, lakini kuna jina ambalo wewe unapenda kulitumia kwa sababu nimefika hata hapo ofisini kwako bwana, mambo sio mabaya. Wewe unapenda kutumia jina gani?
Mimi jina ambalo linajulikana sasa hivi naitwa Rehema.
Rehema.
Jina jingine linalojulikana mtaani Mama Zuu.
Okay, sasa mimi nilikuwa najua la Mama Zuu. Kwenye Rehema ni Rehema au Rahma?
Vyovyote tu naita Rehma, Rahma hivyo.
Noma sana. Bwana, mimi nipo na furaha kwanza kukuona siku ya leo. Habari za uigizaji uko vipi, unazionaje mtaani? Na uzuri ni kwamba mnaingia mnafanya kazi.
Kwa kweli habari za uigizaji ni nzuri, ziko vizuri kwa kweli.
Ukiangalia hivi game ya uigizaji kwa mkoa wa Simiyu vipi, tutatoboa miaka mitatu mbele hapa vipi, tutakuwa mbali au ndo kwanza tunajikongoja?
Kwa kweli tujipe moyo tu, tutatoboa.
Okay. Unafikiri kwa nini, kipi kinatufanya sisi tusisonge mbele zaidi, tusiende kwa haraka zaidi, kwa kasi zaidi kwenye swala zima la uigizaji kwa mkoa wetu wa Simiyu?
Yaani ni ile kwamba unaweza ukakuta wasanii, mtu mwingine yani akishacheza filamu moja tu tayari yani anajiona yeye ndo mwamba, yani ndo msanii mkubwa, lakini kumbe bado, yani pale bado mbichi kabisa.
Mwamba. Okay. Ukiangalia wengi wenye tabia hizo ni wanawake au wanaume?
Unakuta wadada.
Wadada wengi huwa mnalinga. Wadada wengi bwana huwa mna tabia za kulinga. Movie moja tu tayari ushajiona. Sawa, ukiachilia hilo basi wewe ni mwanasanaa pia na unafanya hii sanaa ya uigizaji. Mwaka mpya huu hapa umekuwa ukifanya kwa muda mrefu, sasa hivi ni 2025. Tutarajie nini kutoka kwako Rahma?
Mtarajie mambo mazuri.
Sasa ukisema mambo mazuri hapo natuchanganya. Mazuri kivipi yani? Tutamwona Mama Zuu, Mama Rahma, Rahma kwenye muonekano upi yani huo?
Muonekano wa uimbaji, uimbaji kaswida, hata uigizaji pia.
Okay. Kwenye kuigiza unapenda kuigiza kama sini zipi, za uchawi, za kutisha, urembo, mapenzi? Wewe unapenda kuigiza zipi?
Yaani mimi sichagui, sini yoyote naigiza.
Ndio, lakini kuna ile yani da sweet sweet unaipenda kinoma noma.
Kwa kweli.
Yani ipi ambayo unaipendaga unaikubali sana? Uigize mama mwenye roho mbaya, mama wa kambo. Kuna sini fulani mtu kwa mfano enzi zile kidogo za kitambo kidogo ilikuwa kuna sini ambazo ukimweka mtu fulani unajua kabisa bwana huyu atafiti. Na wewe tunajua kabisa hata director wako anajua kabisa bwana Rahma pale nikimpa sini hii anaiweza vizuri. Ipi hiyo?
Mama mwenye roho mbaya.
Wow! Kwa hiyo mama wa kambo, mama mwenye roho mbaya.
Mama mwenye roho mbaya.
Kwa nini wewe unapenda kuigiza hivyo? Ni kweli una roho mbaya au ni vile tu?
Hapana, sina roho mbaya, roho yangu ni nzuri sana, ila napenda ile nafasi. Nakumbuka nishawahi kupewa nafasi kama hiyo na mzee mmoja anaitwa Juma Kagoro, na hisi mnamfahamu.
Yep.
Nishawahi kucheza hiyo sini. Tulipambanishwa kama watu wawili.
Kidogo ukatoka kidogo pale.
Mama yule mama tuliyopambanishwa naye alikuwa mama mtu mzima.
Okay.
Kwa hiyo tukapambanishwa naye mimi, yani nilivyopiga action ile wakanikubali, wakasema huyu anaweza.
Wow. Jamii inakuchukuliaje hasa unavyocheza sini kama hizo, una roho mbaya na nini? Huko mtaani vipi? Watu unaoishi nao hawakuogopi kweli?
Hapana, hawezi kuniogopa kwa sababu wananijua. Wananijua jinsi nilivyo.
Kwa mara ya kwanza unaiambia familia yako, baba, mama, labda your relatives, unawaambia bwana mimi nataka kuigiza, walichukuliaje?
Mamangu kwanza anapenda sana.
Okay.
Mamangu anapenda.
Sio ajabu na yeye ni mwigizaji. Ah, kumbe na mama mwigizaji.
Anapenda.
Okay. Sawa, ukiachilia hilo bwana, hivi karibuni umeingia kwenye tasnia ya uimbaji sasa, ya muziki. Na kwa sasa unaimba muziki wa kaswida. Kwa nini kaswida na sio bongo flava au muziki mwingine?
Kaswida napenda sana. Yaani napenda sana, hamna kitu kinachoniumiza akili kama hicho.
Au kwa nini ukuamua kuimba taarabu?
Hata taarabu pia nikipata nafasi naimba.
Aha. Kwa miondoko ile ya pwani pwani hivi na nini?
Ndo ninaoipenda. Ila sina mtunzi tu. Yaani nikipata mtu akanitungia, napasua mawimbi.
Ile ya kwanza ambayo umeitunga wewe mwenyewe inaitwaje?
Sijatunga.
Aha, ulipata mtunzi alafu ukaingia ukaimba.
Mimi wananichukua tu kwa kuingiza sauti ya kike hivyo.
Okay. Hiyo ilikuwa inaitwaje ile?
Ni hizi kaswida tu za harusi.
Kwa mara ya kwanza uko studio unafanya kaswida hiyo ya ndio hiyo ya kwanza eh? Uko na okay. Kwa mara ya kwanza unafanya, ulijisikiaje bwana? Bwana, hii inaenda kuwa ndoto yako pia kwenye muziki wa kaswida.
Kwa kweli najisikia raha sana, yani najisikia furaha mno.
Mwanamuziki gani wa kaswida au taarabu unayemkubali hapa Bongo?
Isha Mashauzi jamani, da ananiumiza.
We, Simba jike.
Kwanza leo nimeingia kwenye live yake. Kwanza nakwambia ukitaka kuniona mimi mpaka hela.
Isha we, Isha we. We Simba we.
Nampenda sana kwa kweli, sio siri.
Okay, labda unafikiri una nini cha kumwambia Isha kwa sababu huenda akawa anakutazama sasa hivi kupitia EZU Media sasa hivi. Bwana Isha, hebu mwambie neno bwana Isha Mashauzi.
Kwa kweli Isha Mashauzi jamani, yani popote alipo, hata siku nyingine nikiingia kwenye live yake, anipe namba yake tu niwasiliane naye.
Unapenda kuimba jamani.
Sana. Alafu na mwimbaji mwingine tayari nimeshafanya mawasiliano naye, Huraira.
Anaitwa?
Huraira.
Barazito Huraira.
Wakasida huyo. Ni hatari.
Sawa. Hivi muziki wa kaswida kwa hapa Bariadi, Simiyu, una nafasi gani? Wanakukubali kweli kwa muziki huo au wewe mashabiki zako wengi hawatoki hapa mkoa huu?
Yaani kwa kweli mimi usema kweli mimi naimba tu. Yaani atakaye nikubali huyo sawa, asiye nikubali fresh.
Asio kukubali fresh.
Lakini mimi najua wapo asilimia kubwa wengine wananikubali.
Ukiachilia okay.
Wameanza kunikubali sasa hivi.
Hiki kipaji cha kupamba maharusi au sio bwana, kuosha nywele na nini, ulikitoa wapi?
Maujanja ujanja tu. Sijasomea wala nini.
Kwa ni sehemu ya kujitafuta ukajikuta.
Nimejitafuta nikajikuta nimeingia huko.
Sawa. Kwa hiyo ndoto yako kubwa ni ipi kwenye muziki wa kaswida?
Na mimi ndoto yangu nataka niwe msanii mkubwa na mimi.
Ona ukitoboa unatoka Bariadi shwa.
Natoka Bariadi, naenda kutafuta maisha mbele.
Jamani atawakimbia. Wana Bariadi ambao mnatazama EZU Media, bwana Rahma akitoboa leo kesho sio mwenzenu. Shwa. Lakini pia kwenye filamu Rahma umeifanya filamu nyingi pia, si ndio? Wewe una ukiachilia mbali hao ambao mnaigiza nao hapa, mwigizaji gani ambaye pia huo anakuvutia wa kike?
Wa kike anayenivutia na dada mmoja anaitwa nimemsahau jina.
Wa kiume?
Wa kiume Cloudy na JB.
Cloud na JB. Hamna director Dave hapo, nani? Dave Movie. Yako
Labda aingie kidogo.
Aise, bana, hii hapa ni Positive Vibe ya EZU Media. Kama ndo kwanza unaingia nini, fanya kusubscribe, share, like na comment hapo, alafu utakometisha sana. EZU Media inapatikana Instagram, tunapatikana TikTok, tunapatikana YouTube pia, au sio bwana? Lakini pia link iko kwa bio hapo, unaweza ukafanya kusubscribe na wengine. Kama ni msanii pia, lakini pia tunafanya makala nyingine nyingi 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 nezo nyingi. So unachotakiwa kufanya, jiunge na mimi hapo. Mimi namalizana na Rahma hivi. Rahma ni mama wa watoto wangapi?
Watatu.
Mama watoto watatu. Ukiangalia kwenye watoto wako wote wale, nani ambaye unaona kabisa huyu ananifuata mimi, huyu ana tabia kama za kwangu?
Mmoja yuko Tanga huko.
Moto.
Ni hatari namuona.
Kumbe wewe ndo maana unapenda taarabu. Kumbe Tanga umekaa kwa muda gani?
Tanga nimekaa kama miaka 7.
Ukiwa Tanga. Wow.
Kule sikupata nafasi ya kuimba kaswida, ila nilipata nafasi tu ya uigizaji. Tulikuwa tunaigiza michezo ya zamani, si ulikuwa unaijua kwamba inarushwa Jumamosi, inarushwa Jumapili hivyo. Ndio tulikuwa tunacheza hivyo.
Okay, mchezo gani ulikuwa ulishaucheza wa zamani kitambo hiyo? Huenda mimi sijui nilikuwa nishaanza shule.
Hata majina nishasahau, manake ni zamani sana.
Wow. Director wenu alikuwa nani kipindi hicho? Maana kipindi kile ndo kamera zenyewe ndo nini, yani mambo yalikuwa maseke maseke kibao.
Director alikuwa kaka mmoja anaitwa
Na ushamsahau.
yani jamani hadi nimeshawasahau.
Ukiachilia hilo sasa hivi, sasa ukiangalia tasni, kwa kuwa umeanza kuigiza zamani, uigizaji wa zamani na uigizaji wa sasa hivi vipi? Sasa hivi tumeimprove au waigizaji wa sasa hivi ni wanazingua bora wale wa zamani?
Kidogo wamebadilika kiasi. Sio kama wale wa zamani. Wa zamani mtu yani anataka aende awe juu zaidi. Lakini wa sasa hivi yani tuseme kidogo, yani nasema kidogo.
Okay.
Wamebadilika kidogo.
Sawa bwana Rahma, tunakupataje kwa mitandao ya kijamii kama mwanasanaa, lakini pia kama una Instagram page sio mbaya kwa tujuza.
Mitandao ya kijamii ukiingia TikTok unanikuta, Facebook pia
Facebook unasomekaje?
nasomeka Tabu Tabu.
Aha, na TikTok?
TikTok unasomeka, yani ukiingia pale una search, yani jina sijaandika jina, nimeandika kifupi, yani Rehe 176 ndo namba yangu.
Ah, okay, yeah, Raha alafu 176 pale fresh.
Ukiingia pale unanikuta.
Okay.
Instagram na penyewe ni jina kama la Facebook.
Okay. Ambao ni nani brand?
Tabu Tabu.
Tabu Tabu.
Kule sijaweka chochote zaidi ya picha tu.
Okay. Kutoka hapa kwenye saluni ya Hope Grammy and Accessories ambapo tunamkuta Mama Zuu bidada Rahma ambaye anafanya sanaa ya uigizaji, lakini pia anafanya sanaa ya uimbaji au muziki wa kaswida, au sio bwana? Kwa wale wazee wa taarabu, kaswida na Isha Mashauzi, hapo kuna ujumbe wako, au sio bwana? Cha msingi fanya kutujoin pia kwenye comment section hapo, tuambie umependa nini kwenye interview ya leo, lakini pia sio mbaya kama utasubscribe ili uwe wa kwanza kuwa wa kwanza kabisa kuview kile ambacho sisi tutakuwa tumekiposti. Lakini nikukumbushe tu unaweza kutujoin pia kupitia Instagram, ukatujoin kupitia TikTok, huko kote tunasomeka kama Ezu Media. La kwangu jina ni Ndaki William Ezu himself, ni check IG kwa maana Instagram kama ezu_tz. Una mada hapo utakometisha kinoma noma.